Kuondolewa kwa baadhi ya nafasi katika baraza la mawaziri ili kupunguza zaidi matumizi ya serikali. Kwenye kikao cha leo, maseneta pia wamesema katu pia wao hawataki nyongeza mishahara iliyopendekezwa. Na kama anavyotuarifu Emmanuel To, maseneta walikosoa serikali kwa kauli moja bila kuzingatia mirengo yao ya kisiasa.
Let us rise and observe a minute of silence.
Ni kikao kilichovunja kuta za kimrengo, maseneta wa pande zote mbili bungeni wakija kwa meno ya juu kuhusu namna ambavyo serikali imekuwa ikitekeleza wajibu wake.
Order number 4, petitions.
Mmoja baada ya mwingine wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot, maseneta hao walieleza namna serikali imefeli kusikiza matakwa ya Wakenya.
Where this thing has reached, Mr. Speaker, it needs an overhaul. I am afraid that not the usual glue and gum that we put into areas that are leaking will solve this time. It's completely broken. Even this issue of Harambee is the way it's being done, Mr. Speaker. This presentation of resources, Mr. Speaker, that perhaps it's time to ban it from us as public officials.
Kikao hicho pia kikifichua namna ambavyo wabunge hao wamekuwa wakitumia fedha za Wakenya kiholela.
There is 377,000 Kenyan shillings on my ETC. Members of parliament, the staff of parliament have to be honest with Kenyans. In the way the budgets of parliament are prepared, there are ways and means of reducing the expenditure in this house in a manner that will reduce the burden on taxpayers. I honestly do not need all that money. Even if I ran up and down the expressway for a year, I would never exhaust 370,000 Kenyan shillings.
Baadhi ya maseneta upande wa Kenya Kwanza wakionekana kuwa kwenye mstari wa mbele wa mashambulizi, wakimpa Rais William Ruto mapendekezo kadhaa.
Dissolve cabinet, reconstituted. Mr. President, disband offices outside the constitution, including CAS, including Prime Cabinet Secretary.
Reduce the size of your cabinet from 21 to 14, the minimum. Merge departments. Reduce the number of principal secretaries from 51 to around 30. The size of the cabinet in the US is 15, with a population of more than 340 million people.
Hayo yakijiri, wabunge hao pia walikataa nyongeza ya mishahara, wakisema hali ya uchumi wa sasa hairuhusu nyongeza hiyo.
Vile watu wanasema kwamba ati mishahara inaongezwa. Bwana Spika, mimi nasema kwamba sitaki mshahara wangu uongezwe. Si wakati mzuri sasa sisi kuongezwa mishahara, haifai, hatuitaki, tumekataa.
Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Haya yakijiri, Jaji Mkuu Martha Koome